Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo nataka nizungumze kwa uchache juu ya kauli moja ambayo wanawake tunapenda kuitumia kwamba nitambadilisha mwenzi wangu. Kwa maana kabla tujaingia kwenye mahusiano kuna tabia fulani unaweza ukawa unaziona kwa mwenzi wako lakini wewe ukazichukulia kawaida na kuona kwamba utazibadilisha. Nataka nieleze ni kwa nini hii kauli inakuwa mara nyingi kwetu sisi kama wanawake. Hii kauli ipo kwetu sisi, ina maana ndio uhalisia wetu ulivyo, ndio asili yetu ilivyo. Sisi ni wasaidizi wa kuwasaidia wale. Ndio maana hii kauli haikwepeki. Tunapokuwa tunakutana na mtu tunaona kwamba yes, I can do this thing. Naweza nikafanya hili, naweza nikafanya ili mambo yaweze kwenda. Lakini kitu cha msingi ambacho kinakuja kutokea opposite yake ni kwamba unapoamua wewe sasa kuingia kwenye mahusiano na kudhani kwamba utambadilisha yule mwenzi wako, mwisho wa siku unakuta ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha msingi ambacho nadhani tunaweza tukafanya wanawake na wanaume pia, mwanamke wewe inabidi uweze kusimama katika sehemu yako. Wewe inabidi uishi katika ile purpose ambayo Mungu anakuwa amekuumbia kuja kufanya kwenye dunia. Kwa maana once utakapokuwa umesimama kwenye nafasi yako, mwanaume yoyote ambaye atakuwa anakuja kwako inabidi yeye ajione ndani yako. Kwa maana kwamba ajione yeye ndani yako. Kwa maana jinsi unavyoenenda, yeye akiangalia purpose alionayo aweze kuona, je, huyu atakuwa ni sahihi kwa ajili ya kunisaidia kulingana na kile nilichokibeba ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto pia inakuwa hapa, wanaume wengi au watu wengi hatujui kule tunakoenda. Mwanamke unataka kuingia kwenye ndoa ambayo mwanaume hajui hatima yake ni nini, ajui lengo lake ni nini. Mwisho wa siku mwanamke ukiingia, zinaanza struggling ndani. Mwanaume anashindwa kufika pale ambapo inabidi afike, na wewe mwanamke pia unashindwa kutimiliza yale makusudi ambayo Mungu alitaka ufanye ndani ya hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine cha msingi, msaidizi yoyote sio mnyonge. Msaidizi yoyote inamaanisha yeye inabidi awe na nguvu kuliko wewe. Nikisema nguvu simaanishi nguvu nguvu, lakini awe ana uwezo mkubwa kukuzidi au awe ana namna fulani mnaendana ili aweze kukusaidia kuweza kukupush uende kule ambako inabidi uende, kwa sababu mwanamke yeye ana uwezo wa kuona zaidi. Anaweza akajua hiki si sawa, hiki ni sawa, hebu twende hapa, hebu tuingie hapa, tuingie hapa. Ndio kazi ya mwanamke kwa ajili ya kukusaidia. Je, wewe mwanaume unajua assignment yako? Kama unajua assignment yako, hiyo assignment ndio ambayo itakutambulisha nani inabidi uwe naye. Usioe mtu kwa sababu ya shepu, kwa sababu ya rangi, kwa sababu naona mbona yuko humble, anaonekana yupo na nini. Angalia wewe una kitu gani, kile ulichonacho. Je, huyo uliye naye anaweza akafit, anaweza akawa msaidizi wa kukusupport ile assignment ulionayo wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke pia ni vile vile, tuwe makini katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tujikite katika kuonyesha upekee tulionao. Tuweze kusimama jinsi Mungu alivyotuumba sisi. Na hata kama akija huyo mtu ambaye ni sahihi wewe wa kwenda kumsaidia, itakuwa rahisi kwako kuweza kuambatana naye na nyie mnaweza kwenda zaidi. Lakini pia wanaume ni muhimu sana kuwasapoti nini hawa wanawake, kuwasapoti wake zenu. Mkishasapoti wake zenu, huo ukishamsapoti mkeo inamaanisha mkeo yeye akishafunguka, mkeo akishakuwa na knowledge ambayo itamwezesha kujitambua, ina maana kwamba wewe pia umekwenda, kwa sababu kazi ya yeye mwanamke ni kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa ajili ya kukuvuta, kwa ajili ya kukunyanyua, kukutia moyo na kukuencourage kulingana na kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed. Hallelujah.